Ya thamani ya kipawa, the value of a gift, thamani ya kipawa. Fungua na mimi kitabu cha Methali sura ya 17 na ule mstari wa 8. Methali sura ya 17 mstari wa 8. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Baba, ninakushukuru kwa dakika hizi, uzima wako ukatembee katika jina la Yesu, amen. Labda nianze kwa kusema hivi, moja kati ya mambo ambayo dunia sasa hivi inatafuta ni watu wenye vipawa. Kama kuna kitu ambacho makanisa, taasisi na mashirika mbalimbali yanapaswa yawekeze ni kwenye swala zima la watu wenye vipawa. Kila kitu kinainuka au kufa kwa sababu ya kipawa. Mahali ambapo kipawa kinakosekana, basi kuna element fulani inakosekana. Mahali ambapo kipawa kinapatikana, basi kuna element fulani inapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hivi hata makanisa, hata taasisi mbalimbali zimechoka kuajiri vyeti, zinatamani kuajiri mtu ambaye ana kipawa. Ndio una cheti, wewe ni dereva, umeenda driving school VETA, ila una kipawa cha kuendesha. Unajua kuna tofauti kati ya kuendeshwa na dereva ambaye amesomea darasani na kuendeshwa na dereva ambaye Mungu amempaka mafuta kwenye hilo eneo. Sijui unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Dereva aliyesomea atafika kwenye traffic light, ataona kuna hatari inakuja nyuma yake, ataclaim notes darasani kwamba tuliambiwa tusimame, tunakufa hapo. Lakini dereva ambaye ana kipawa, maanake kweli amesomea, lakini juu yake kuna kofia nyingine ya anointing, basi hapo anaweza akajiongoza. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu iko juu yake. Nami jioni ya leo ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako, tunahitaji kipawa chako. Mtu wa Mungu Nzalalila, Mungu amempa neema ya kipawa cha uandishi, na jioni ya leo tunakwenda kupaka mafuta hicho kitabu alichoandika na kinakwenda kufikia maelfu na maelfu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa vijana wengi tunawekeza katika elimu ambayo sio mbaya, elimu sio mbaya, lakini maisha yetu ili yawe na mguso hasa yanahitaji uwe na kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema maisha yetu ili yawe na mguso yanahitaji uwe na kipawa. Serious. Mimi ni mwalimu by profession, nimefanya Bachelor of Arts in Education na sasa hivi ni mchungaji, na uchungaji pia of course ni kipawa, lakini lazima tuende shule.
Ndio.
So tu kusoma.
Ndio.
Kama uko karibu na mtumishi mwenzako mwambie wewe lazima usome wewe. Sifanye unanena kwa lugha tunakimbilia kimbilia huko, no. Darasani ex kampanawai na kuhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, sasa kisomo chako kinakuhusu. Lakini ili uwe na mguso kwenye maisha ya watu, kuna mahali elimu inakwama, kipawa kinahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipawa kuna mahali kinaenda zaidi, itakusaidia kufanya hicho kipawa kiende, yani kisikike zaidi. Na ndio maana Petro aliandika vitabu vichache kuliko Paulo. Kazi sio kugundua kipawa chako, kazi kutembea kwenye hicho ulichogundua. Pengine Mwalimu Zakaria aligundua kwamba ana kipawa cha uandishi miaka 20 iliyopita, ila ilimchukua courage ya kwanza kutembea kwenye hicho alichogundua. Sasa wengi tunakwama sio kwa sababu hatujui tulichoshika, ila hatufanyii kazi, hatutembei na kile tulichoshika. Ninakuombea jioni ya leo, maombi yangu ya kwamba Mungu akupe neema uanze kutembea katika kile ulichokwambia.
Sasa nimalizie, kipawa kinafanya nini? Nina vitu vitatu vinne hapa tuondoke. Umuhimu wa kipawa. Umuhimu wa kipawa. Kipawa kinakutengenezea nafasi, kinafungua milango. Samueli wa kwanza 18:17, nitaenda kwa haraka. 18:17 anasema, basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, sio wa kunena kwa lugha. Ametumia neno stadi. Stadi maana yake ni nini? Yaani prepared. Prepared maana yake ni nini? Anointed, mtu ambaye ana kipawa. Unajua kuna ile kwamba nimejifunza Google kushika keyboard, nikipiga mtajua wote jamaa kajifunza Google. Ila kuna mtu ni stadi, akishika unajua kabisa huyu ni stadi wa kupiga kinubi. Anasema mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Jese Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yupo pamoja naye. Sasa hapa ameongeza kitu kingine. Hey, anasema anenaye kwa busara. Mimi nilijua tu ni stadi tu wa kupiga kinubi, kumbe kuna kunena kwa busara. Maanake kipawa bila tabia huendi mahali. Sasa hivi tuna kesi kubwa sana makanisani, tuna watu wana vipawa vizito sana, ila wanatuangusha mzee. Tabia. So gift will take you before the king, but the character will sustain you there. Kipawa kitakupeleka mpaka ukae na ufalme, ila tabia mwanangu itakushusha, utanuka huko huko juu, watakushusha. Kwa hiyo wakati unawekeza kwenye kipawa, muombe Bwana atengeneze tabia yako. Tusiwekeze sana kwenye vipawa tukasahau tabia. Roho Mtakatifu anapokuwa juu yetu anatusaidia kufanya miujiza, ishara na vipawa vyetu, lakini kuna wakati tunamhitaji Roho Mtakatifu asikae tu juu yetu, akae ndani yetu. Na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, inatoka sasa kuwa karama ya Roho, inakuwa tunda la Roho. Kuna mtu ananisikia? Mjaribu kukaa na mwalimu wa kwaya, anaimba, anafundisha, lakini mzinzi. Hujasikia eh? Kama hujasikia utasikia ukiwa nyumbani kwako. Hujawahi wazee wanajua njia, si ndio? Wanamjua. Kwa hiyo wazee hao wanajua, wameona mengi sana. Anaweza akaniambia vizuri kuhusiana na hilo eneo. Vipawa, alafu Mungu sio alikwenda kwenye vipawa, aliweka vipawa kwa watu ajabu ajabu, watu fulani hivi watata. Unajua watata ndio wao na vipawa eh. Usijifanye unielewi wewe, watata na vipawa. Nikikaa vizuri nikamwangalia vizuri brother wangu, pengine mtata eh. Kama Daudi asingekuwa na kipawa, pengine leo hii tusingeandikiwa kwamba aliingia ikulu. Kwa kipawa kinatengeneza njia. Haleluya. Mwambie jirani yako, endelea kuchochea hiyo karama, usilale. Kwenye maisha kuna milango inafunguliwa na ufahamu. Kwenye maisha kuna milango inafunguliwa kwa kujuana. Kwenye maisha kuna milango inafunguliwa kwa elimu. Lakini niko hapa jioni ya leo kukutambulisha kitu kimoja ambacho kinafungua milango, na kikifungua hicho milango haifungi. Hicho kitu kinaitwa kipawa. Na ninakuombea jioni ya leo, Mungu akupe neema uendelee kukua katika hicho kipawa. Haleluya. Kuna mahali kipawa kinakufikisha, pesa yako haikufikishi. Mimi ningeonga shilingi ngapi leo kuitwa hapa? Au najifanya mjui? Ningeonga shilingi ngapi? Kuna mahali huyu mwamba alinikuta, nilikuwa kwenye eneo langu la talent. Akasema yes, I found friend. Uko na marafiki vilaza, tulikuwa na marafiki vipawa. Wewe ni ndugu yako, yani rafiki mkubwa tu ni mshika nini? Mshika wanasemaje nini? Mshika mfuko wa kikoba. Hana kipawa kingine. Hebu tukimbie. Kipawa kinakutofautisha na wengine. Na mahali sitasoma hii Mwanzo 41:38 sitasoma. Na mahali Farao anafika anawaambia watumishi wake kwamba tumpate wapi mtu kama huyu. Alikuwa anamzungumzia Joseph.
Vile ambavyo Mungu alimwanoint ilimfanya Israeli nzima imtofautishe. Ilifika mahali nilikuwa nasoma juzi ikanishangaza. Kumbe Joseph naye alionja kwa utukufu wa Mungu. Hivi kuambiwa tumpate wapi mtu kama huyu? Sasa na kuimbiwa hakuna kama wewe.
Yes.
Si kama unaelewa. Kipawa kitakutofautisha. Nami ninakuombea jioni ya leo utofautishwe katika jina la Yesu. Nasema utofautishwe katika jina la Yesu. Na wasema lazima tufike mahali tujue namna ya kuvilea hivi vipawa. Ndio vinakuwa ni visumbufu, ila tujue namna ya kuvilea. Wenzetu wana mifumo mizuri tokea utotoni, wanalea hivi vitu. Na sisi neema ya Mungu itusaidie tujue namna ya kulea. Mzee, usiridhike tu kwa sababu unaandika. Mimi nitakuona wewe ni konki na una influence ulimwengu huu kama utaondoka hapa duniani na kuacha kina Nzalalila wengine 10 kama wewe. Anaambiwa Timotheo, mambo haya uliyosikia, uliyokabidhiwa, uwakabidhi na watu waaminifu, wapate kuwakabidhi na nini na wengine. Hapo ndipo issue inapokuwepo. Tatizo we are too selfish. Mpiga keyboard, mwalimu wa kwaya anataka awe mwalimu wa kwaya kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 102 akifa. Andaa wengine wewe. Kwa kipawa kitakufanya utofautishwe. Sikiliza, kuna wewe kutafuta watu, alafu kuna watu kutafuta wewe. Kipawa kinapokuwa ndani yako, wewe hutatafuta watu, watu watakutafuta. Bwana asifiwe sana. Nimekutunzia muda. Tuendelee tena. Ngoja nipige ya mwisho, funga mambo ya mwisho. Uko tayari kwa hii ya mwisho? Uko tayari kwa hii ya mwisho? Kipawa utajirisha. Hebu sema kipawa utajirisha. Mithali 10:22, Mithali 10:22 sema baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi na huzuni nayo. Naipenda ile tafsiri nyingine inayosema sio baraka tu, ametumia neno gift. Anasema kipawa cha Bwana utajirisha. Ukimuona mtu anakufa maskini ni kwamba ameshindwa kutake advantage na kipawa ambacho Mungu amempa. Nimekataa kufa maskini mimi. Na vipawa vyote hivi. Mimi sio tu mhubiri wa injili, mimi pia MC, lazima ujipigie debe mapema. Kwa hiyo wazee wangu, mimi nadhani proposal yangu nishaimaliza. Tukutane tu kwenye events. Baraka ya Bwana hufanya nini? Utajirisha. Unaweza usiwe mwandishi, ila ukawa ukipika maandazi mtaa mzima wanasifia kipawa hicho mwanangu. Kipawa hicho wekeza, wekeza wewe. Esther, ukipikaga yanakuwa kama sio ya Shalom. Umetofautishwa, kuna ya Shalom alafu kuna ya Esther. Hapo unajua utamu wa andazi sio kwa sababu limepikwa na ngano, ila aliyepika. Nazungumzia kipawa. Haleluya. Wangapi wanapenda Bwana wainue kwenye vipawa vyao? Hebu simama hapo mchapie Bwana makofi ya shangwe.
Ongeza makofi. Ongeza, asante sana. Chukua nafasi yako. Kipawa. Kikonki kabisa. Eti muulize jirani yako matatizo anamaliza pesa. Muulize. Vipawa vinatupeleka